Mwanzo 26 mstari ni ule wa 12. Basi maandiko yanasema hivi: Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki, na mtu huyo akawa mkuu zaidi, akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana, akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi, hao Wafilisti wakamhusudu. Na vile visima vyote alivyovichimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahim babaye, Wafilisti walivifukia wakavijaza kifusi. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Sema akakaa huko. Rudia tena, sema akakaa huko. Namba 24, ruka. Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubariki na kukuzidishia uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu. Akajenga madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana, akapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko. Na watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko. Bwana Yesu asifiwe. Hapa leo ninazungumza habari ya urithi wa Isaka ndani ya baba yake. Lakini ili Isaka aweze kupanda mali, aweze kupata mali, alipanda mbegu katika mashamba, akapanda mbegu katika madhabahu. Maandiko yanasema akavuna kimoja. Alipanda shilingi moja, lakini akavuna 100, kile alichopanda kwa imani. Maana hapa nazungumzia imani ya Isaka na mali ambayo ilikuwa haionekani. Baada ya kupanda ile mbegu, maandiko yanasema Mungu akamfunulia Isaka yale ambayo yalikuwa yamejificha. Tunaona watumwa baba yake wanakwenda wanamwambia Isaka, utoke kwetu kwa sababu ana nguvu nyingi. Ilikuwa ni nguvu ya mali, nguvu ya pesa. Ndio maana mtu akiwa na pesa anakuwa na jeuri, kama ana hekima anakuwa na jeuri. Ndio maana Waswahili wanasema mtu apate pesa mpate kumjua. Kuna mtu akipata pesa anatamani kuimaliza Tanzania. Kuna mtu akipata pesa anahitaji kumaliza kijiji chake. Kuna mtu akipata pesa anatamani kuua nzi wote Tanzania, hataki bugza. Lakini saa hajapata ni mtu mzuri sana, hana shida hata kidogo. Lakini akishapata tayari akili yake inamtuma vitu vingine kabisa. Ndio maana kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Mserekani, alipata pesa nyingi sana Mbuguni. Tunaona Isaka anapata pesa, na maandiko yanasema kwenye ile eneo la 24 anasema ya kwamba Bwana akamtokea usiku ule ule, kwa sababu alikuwa na hofu nyingi kwamba atapigwa, kwamba atanyang'anywa, kwamba atauliwa. Kwa nini tumepiga roho ya hofu? Maana kuanzia leo patakuwa na mmwagiko wa nini? Wa fedha mpaka 2026 mwaka wote mwisho utakuwa unachuma. Haijalishi kitakachokuwepo, kitakachokuwepo ni cha wengine, sio cha kwako. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Kwa hiyo unaona, kwa hiyo Mungu alipomuona Isaka ya kwamba ameweka hofu, angalia maandiko yanavyosema. Akasema Bwana akamtokea usiku ule ule, akasema mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, usiogope maana mimi ni pamoja nawe. Kwa sababu ya mali aliyokuwa nayo akaweka hofu kwamba watakuja kummaliza.
Lakini maandiko yanasema kwa sababu alimjengea Bwana madhabahu, anamwambia alimtolea Bwana sadaka, Mungu anamtokea anamwambia usiogope, mimi niko pamoja nawe. Unajua, nikwambie kitu kimoja, sadaka ina nguvu, ina uwezo wa kubadilisha mambo, na usiamini katika maisha yako. Unaweza ukaomba sana, ndio yakabadilika yale machache, lakini inapofika saa ya kumjengea Bwana madhabahu, Bwana akabadilisha mambo mpaka ukashangaa imekuwaje. Wangapi wananielewa? Kama unanielewa, punga namna hii, punga namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu anamtokea Isaka? Anamtokea kwa sababu baba yake na Isaka alikuwa anamheshimu Mungu. Isitoshe, Ibrahim alikuwa rafiki wa Mungu. Sio kwamba Ibrahim alikuwa atende dhambi, ametenda, lakini kwa sababu ya usikivu na kusikia, Mungu akatunza mpaka uzao wake, akatunza mpaka wajukuu. Japo Mungu hakuongea na wajukuu, lakini alikuwa akiwabariki wakati wanambariki Isaka. Esau na nani? Na Yakobo. Kwa hiyo kuna saa unaweza ukatoa sadaka na usione chochote, lakini Mungu akakaa kukusikiliza utasemaje? Ngoja niwaambie, ukisoma kile kitabu cha Mithali 31 kati ya mstari wa 23 mpaka 29, sijajua pale vizuri. Angalia pale. Ukiona vizuri utaona mwanamke ambaye hakupika chakula cha uvivu. Utaona mwanamke ambaye alikuwa akimjali mume wake, anampasia, yuko vizuri. Akienda kwenye mkutano, kila mtu anamwangalia, anajua kabisa kwamba huyu ni mume wa Dai, amemtengeneza namna hii. Sasa wanawake wengi mnasahau waume zenu kuwatengeneza, mpaka wanajitengeneza wenyewe. Analeta zawadi, anakuambia nimeleta apple au nimeleta gauni hili au nimeleta viatu hivi. Kwa nini? Kwa sababu anaangalia neema ulionayo kwa upande wake.
Nasoma Mithali 31 mstari wa 10. Anasema, mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani.
Ndio.
Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato.
Unaona, moyo wa mumeo umwamini, kwa sababu yule mwanaume hakosi kupata mapato kwa nani? Kwa mke wake. Wakati wa kuoa tuangalie sura. Ukiangalia sura itakuacha njiani. Unaangalia, je, mwanamke huyu atanifaa? Sasa usije kwa wewe mwanamke akawa ni wa kujisugua tu, kujisugua kuoga, anakuwa ni wa kujisugua tu, hana faida kwako. Kila siku mtapigana. Hiyo niwaeleze kama mtumishi wa Mungu, au nakosea kusema? Nasema nakosea kusema? Wengine hata kufagia hapo nje, akiamka asubuhi mpaka saa 4 saa 5 hajaweza hata kufagia. Ukimuuliza anakuambia nilikuwa na kazi nyingi sana. Utafikiri alikuwa amelazwa Mount Meru. Ya kwamba mwanaume huyo umwamini huyo mwanamke kwa sababu akosi kupata mapato kwake. Kwa mfano mimi namwamini Ana, maana najua kabisa yeye ana biashara, lakini najua kabisa ananiombea kila saa. Huyu baba namsogeza msalabani. Baba kama asikii mtandike kidogo, atarudi kwangu. Tuendelee.
12. Anasema humtendea mema wala si mabaya.
Umtendea mema wala sio mabaya.
Mabaya.
Huyo mwanaume anamtendea mke wake nini? Kwa sababu ya juhudi anayeiona.
Siku zote za maisha yake hutafuta sufu na kitani, hufanya
Twende haraka haraka. Ndio.
kazi yake ya mikono kwa moyo.
Ndio.
Afanana na merikebu za biashara.
Afanana na merikebu ya nini? Ya biashara. Jamani, sio tuvae shela tu wakati hutaki kufanana na merikebu ya biashara. Lazima uhakikishe mwanamke anajipamba vizuri, anakuwa na mvuto hata kwenye kazi yake.
Anapokuwa kwenye mvuto na kazi yake, mwanaume akitokea kule anaona kabisa huyu mke wangu anafaa kumpelekea zawadi.